Mwisho neno aqiqa jaat lughatan min al-aq wa hiya shaq. Neno aqiqa imekuja katika asili yake kitu ya kukata.
Ndio.
Hata mtu ana amfanyii wema wazazi anaitwa hadha aq am uququl walidin, maanake amekata ile wema antakiwa amfanyie wazazi wake, amekata au amekataa. Lakini neno aqiqa hii lughatan kukata.
Ndio.
Ama kisheria aqiqa inaitwa mbuzi ya kumchinjia mtoto. Kama Mungu amekupa mtoto wa kiume au wa kike, siku umezaliwa, baada ya kuzaliwa siku ya saba, hapa kwako inakuja ni lazima ufanye kama una uwezo. Hakika mchinjo mtakiwa mzazi amchinjie Mola Subhanahu wa Ta'ala kumshukuru baada Mungu amempa mtoto baada ya kuzaliwa mtoto siku ya saba. Hii inaitwa hakika.
Hakika.
Ulama ikhtilafiana, wengine wanasema ni wajib, lakini kauli rajih wallahu a'lam ni sunna muakkada, ambayo ni kitu mtu kama ana uwezo naye bora afanye, kama hana uwezo naye kwake sio wajibu. Lakini kama ana uwezo naye wazazi, baba hajamfanyia hakika watoto, hii ni atabata dhambi. Lakini watu wengi wanaamini hakika inatolewa baada ya mtoto kufa, sio sahihi. Hakika inatolewa siku ya saba au siku ya saba baada ya kuzaliwa mtoto.
Naam.
Naam.
Unjwe.
Jaa hadith النوع سلم يقولون قال أن عظام العقيقة لا تكسر، لكن هذا الحديث ليس بصحيح، يعني حديث sio sahihi kama taja Ibn Qayyim, Ibn Kathir, hadithi sio sahihi, hajathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imana madama hajathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuvunja mifupa wa aqiqa hamna shida. Aqiqa hukumu yake kama hukumu ya udhiya, bal udhiya bora kuliko aqiqa au alhadi katika watu wanaenda umra au haji. Hii hadithi sio sahihi, inafaa Muislamu avunje nani mifupa wa aqiqa. Hata kama tunasema Sheikh Mrisho haifai kuvunja mifupa wa aqiqa, sasa hii itakuwa ni shida kwa watu. Utakulaje wanyama bila kuvunja mifupa?
Mfupa.
Na Allah Subhanahu katika Qur'an anasema wama ja'ala alaykum fi dini min haraj. Mungu anasema dini hii Mungu hajawakeni kwake ni ngumu, dini nyepesi, inafaa kuvunja mifupa wa hakika.
Naam.
Naam.